Huku idadi ya kesi za COVID-19 nchini Marekani zikiwa zimevuka milioni 11, Rais mteule Joe Biden amemshambulia Rais Donald Trump ambaye amekataa kukubali kushindwa katika uchaguzi na kumnyima Biden kupitia mchakato wa kawaida wa kipindi cha mpito ambacho kinajumuisha kushirikiana taarifa kuhusu janga.
There's a whole lot of things that we just don't have available to us.
Kuna mambo mengi sana ambayo hatuelezwi.
Unless it's made available soon, we're going to be behind by weeks and months being able to put together the whole initiative relating to the biggest promise we have with two drug companies.
Mpaka hayo yafanikishwe haraka, tutakuwa nyuma kwa wiki au miezi kadhaa ya kuweza kuweka pamoja juhudi zinazohusiana na ahadi kubwa sana ambazo tumetoa, huku makampuni mawili ya dawa yakija na chanjo yenye ufanisi kwa kiwango cha asilimia 95.
Wakati wa tukio hilo kwa njia ya mtandao jana Jumatano, Biden alisikiliza ushuhuda kutoka kwa wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele
We're still reusing N95s two times. But I know how. I'm sorry I'm so emotional.
No,
katika mapambano dhidi ya janga hili.
It's just, I'm sorry I'm so emotional.
no, you got me emotional.
It's just.
The General Services Administration.
Mapema wiki hii Biden ameonya kwamba Wamarekani wengi zaidi huenda wakafariki kutokana na kupata maambukizi ya virusi endapo kipindi cha mpito kitacheleweshwa zaidi. Wakati huo huo, utawala wa Trump unajigamba kwa mafanikio katika chanjo baada ya kampuni ya dawa ya Marekani ya Moderna na kampuni nyingine ya Pfizer kuripoti matokeo ya awali yanayoonyesha kuwa chanjo zao zina ufanisi wa zaidi ya asilimia 90.
By the end of December, we expect to have about 40 million doses of these two vaccines available for distribution, pending FDA authorization, enough to vaccinate about 20 million of our most vulnerable Americans.
Ifikapo mwisho wa mwezi Disemba, tunatarajia kuwa na kiasi cha dozi milioni 40 za chanjo hizi mbili na zitakuwa tayari kusambazwa zikisubiri FDA kuziidhinisha. Zitatosha kuwapatia chanjo kiasi cha watu milioni 20, wengi ni Wamarekani walio katika mazingira hatarishi.
Licha ya habari za kutia moyo kuhusu chanjo, Biden anakabiliwa na kikwazo kikubwa wakati atakapoapishwa mwezi Januari.
I think the incoming administration is going to face a lot of challenges in terms of getting people to cooperate with best practices for public health while everyone is focused on exciting news about a new vaccine.
Nadhani utawala ujao utakabiliwa na changamoto nyingi katika misingi ya kupata watu wa kushirikiana nao taratibu nzuri za afya ya umma, huku kila mmoja amelenga kuhusu habari za kufurahisha zinazohusu chanjo mpya.
In the best case scenario, it's going to be months and months before a vaccine is manufactured and distributed.
Katika hali nzuri, itachukua miezi kwa miezi kabla ya chanjo kutengenezwa na kusambazwa pamoja na kusimamiwa kwa ajili ya kupatiwa kwa umma ambao unaihitaji sana.
And in this
Kampeni ya Trump inaendelea na changamoto zake za kisheria katika majimbo kadhaa, ikiwemo madai ya karibuni kuhusu kuhesabu baadhi ya kura katika jimbo la Wisconsin ambalo Biden ameshinda. Khadija Riami, VOA, Washington.